Ikiwa kwamba watukufu wa Kiislamu, mtu mwenye kuumwa ugonjwa wa kuonekana huyo wa nje asiishi na mtu mwenye aumwi, vipi mtu anaumwa ugonjwa virus ya nafsi, uovu na bid'a na ukafiri na shirki, mnamwacha aishi na mtu ambaye iko salama? Ni makosa. Watu wamehiliki kwa sababu ya marafiki. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innama mathalu aljalisi as-salih waljalisi su kahamili almisk wa nafikhi alkir wa nafikhi alkir. Mfano wa rafiki mwema na rafiki mbaya ni kama hamili almisk, mwenye kubeba misk, mafuta uzuri, na mwenye fundi vyuma. Fahamilu almisk imma an yuhdhiyaka wa imma an tabta'a min. Mwenye kubeba mafuta uzuri huenda akakuuzia au akakupa. Wa imma an tajid riha tayyiba, na huenda unaweza kupata rehe nzuri, yani kukaa naye tu ananukilia nukilia na ukakutana umeibuka umenukilia. Huyo ndio rafiki mwema. Rafiki mwema, Sheikh, tafuta marafiki wa madarasa, marafiki wa kupenda akhira. Hivyo basi hata mme, mtafute mme mcha Mungu, mme wa kumpenda Allah, mke mtafute mke mwema, mtasaidiana mpaka kuingia peponi. Wanafikhul kir imma an yuhriqa thiyabak, ama muuza vyuma anaweza yani maana yule muuza vyuma au mtengeneza vyuma au yule ambaye anakuwa na tabia ya kuyayusha vyuma, akiwa rafiki yako anaenda kukaa naye anaweza akachoma nguo yako. Wa imma an tajid rihan khabitha, lafdhu Muslim, au unaweza ukapata rehe mbovu kwake. Kwa hiyo tukufu wa Kiislamu tunapata faida hapa kwamba tuwe tunajitahidi kuwatafuta marafiki wema, marafiki wazuri, ndipo tutafaulu. Watu wamehiliki na wameteseka kwa sababu ya marafiki wabaya. Mshairi wa Kiarabu kwa nabii anasema, wasahib khiyara nnasi tanju musliman wasahib shirara nnasi yawman fatanaddama au fatandama, wasahib khiyara nnasi tanju musliman wasahib shirara nnasi yawman fatandama. Ukikuwa rafiki wa mtu mwema utaokoka hali ya kuwa umesalimika, na ukiwa rafiki ya mtu mbaya utajutaga tu, utajuta. Ijapokuwa unaweza kujikausha mwanzo mwanzo ukajikausha, lakini kuna wakati utajuta bila shaka. Na inanukuliwa kwa Malik bin Dinar alikuwa anasema, innaka in tanqila al-ahjar ma'a al-abrar, anaweza kusema au in tanqula al-ahjar ma'a al-abrar khairun laka min an ta'kula al-khabis ma'a al-fujjar. Kuikaa na watu wema mnanyanyua mawe ni bora kuliko kukaa na watu waovu mnakula vizuri. Yani watu wazuri, mara nyingi watu waovu wanakuwa ni na mapesa mapesa, wanakaa na watu waovu, watu ambao ni wa duniani, wanapenda dunia, watu wa maasi, mnaenda mnakula pizza, mnaenda mnakula hamburger. Watu waovu wanapendaga hivyo, yani maisha mazuri mazuri. Lakini watu wema mara nyingi wanakuwa na maisha mazito. Sasa wewe ishi na watu wema japokuwa mnanyanyua mawe. Usisubutu kuishi na watu waovu japokuwa mnaishi vizuri. Sasa leo binti akipata mume mwema, au nitakula insha Allah, haolewi. Akija mchumbia sasa nitasali istikhara. Istikhara ni za watu ambao ni watu hana lolote, ndio wanasaliwa istikhara. Lakini ikiwa ni mtu muovu, wala hata istikhara haipo kwa sababu ana pesa. Kwa hiyo tukufu wa Kiislamu, hapa nimependelea nizungumze hii pointi kwa sababu inaambatana na pointi yetu hii.
Katika Suratul Furqan Allah anasema wa yauma ya'addu dhalimu ala yadayhi, siku ambayo muovu atangata vidole vyake, anauma meno vidole. Kwa nini? Wa yauma ya'addu dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila. Majuto yake ni kwa sababu ametafuta njia nyingine kinyume na njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Atasema mtu yo, mimi singemfanya fulani rafiki. Laqad adallani ani dhikri ba'da idh ja'ani, amenipoteza nikaacha njia sahihi, nikaacha utajo, nikaacha madarasa, nikaacha mawaidha, nikaacha Qur'ani kwa sababu ya rafiki yangu yule ndo ameniachisha haya mambo. Mtu anajuta, Sheikh, anajuta, analia kwa sababu ya rafiki tu. Imam Qurtubi anasema hii aya imewashukia watu wawili, Uqba bin Abi Mu'ayt na Ubay ibn Khalaf, na wengine wakasema ni badili ya Ubay ni Umayya bin Khalaf. Almuhim, inasemekana kisa hichi alikuwa aliandaa walima chakula, akaitisha watu akasema, chakula changu nataka watu wote watukufu wakihudhuria wa Kikuraishi. Mtume akamkatalia sallallahu alaihi wasallam, si hudhurii chakula chako hicho mpaka usilimu. Akasilimu, lakini rafiki yake wa karibu wanguoni alikuwa hayupo. Alipokuja akasikia amesilimu, akamlaumu sana, akamwambia mimi naritaji. Akamwambia haitoshi kuritadi mpaka umtukane Muhammad na umtemee mate, hapo ndo nitakukubalia. Ndipo akafanya mambo kama hayo, kama jinsi Imam Qurtubi alivyoandika, na kisa kinaonekana kwamba kina asli, kwa sababu kwa visa vingi vimekuwa sahihi vinaonyesha kwamba huyu Uqba bin Abi Mu'ayth mtume alimchukia sana, mpaka kwa wale mateka wa Badri 70 wale wazee walimfanyia mtume ugomvi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikubali mateka kwa wote isipokuwa mtu mmoja, Uqba ibn Abi Mu'ayth, akasema kateni kichwa. Inaonekana kwamba haya maneno ni sahihi, yamethibiti kwenye hadithi nyingi, kama mtume alisema muweni huyu. Inaonekana huyu alifanya kitu kikubwa chenye wengine wakufanya, na hichi kisa kinaweza kikawa miongoni mwao. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, rafiki ana athari kubwa sana kwenye maisha yako. Asusa ni rafiki mme au mke, asusa ni rafiki wenye kuishi naye. Ibn Taymiyyah anasema ikiwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitia dosari kwa watu wenye kuishi na ngamia, akasema wanakuwa na tabia jeuri, na watu wenye kuchunga mbuzi wanakuwa na tabia upole. Vitu ambavyo havizungumzi vinakuathiri vipi ambavyo vinazungumza vipi?